فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, nini hukumu ya jezi ambazo zimeandikwa Sport Pesa au Mbet? Zote zinatangaza kamari, wanasali nazo na wengine huzigeuza nje ndani kuficha maandishi hayo. Nini hukumu yake? Aljawab: alqimaru muharramun shar'an kama nassa alayhi alkitabu wassunnatu wa ijma'u alulamai. Kamari ni haram kwa mujibu wa ibara ya Qur'ani, sunna na makubaliano maulama wote kwa jumla. Ndani ya Qur'ani imekuja kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun, enyi mlioamini, hakika ya pombe, alkhamru wal maisiru, na kamari na mengineyo yatajwa hapo mbele, yote hayo rijsun ni uchafu na matendo ya shetani, jiepusheni nayo ili mpate kurehemiwa. Ama kwa mujibu wa sunna haikuja dalili ya moja kwa moja kutaja neno kamari katika ambayo nimeyakuta katika maelezo ya maulama, lakini bila shaka kupitia mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kubainisha aya za Qur'ani, bila shaka alikuwa akiwafahamisha kuhusu uharamu wa kamari au haramu wa kamari, kwa sababu zimeshuka aya mpaka wakamuuliza wale watu wa zama zake Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu pombe na kamari, aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, yasalunaka anil khamri wal maisiri qul fihima ithmun kabir, ila akhir al-aya. Wanakuuliza kuhusu pombe na kamari, basi sema kuambia katika viwili hivyo ndani yake kuna dhambi kubwa, fihi ithmun kabir. Kwa hivyo tokea mwanzo ilikuwa anabainishia bila shaka kuhusu pombe, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika moja ya kazi zake na majukumu yake ni kubainisha na kuweka wazi yale ambayo yamo ndani ya Qur'ani, kupambanua na kuchanganua yaliyomo ndani ya Qur'ani, na hili bila shaka ni miongoni mwa hayo. Na maulama wakubaliana wote kuhusu uharamu wa kamari. Kwa maana hiyo, kuvaa jezi au nguo yoyote ambayo imeandikwa maneno yanayohusu kamari, hiyo ni kutangaza na kusaidia kamari ile kuenea. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tusaidiane katika wema na ucha Mungu na si katika dhambi na uadui. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wataawanu 'ala albirri wattaqwa wala taawanu 'ala alithmi wal'udwan. Kwa hivyo mtu yeyote atakayesaidia kutangaza kamari itakuwa imesaidia kuenea kwa dhambi na uadui na chuki baina ya watu. Na ndio maana hata Allah mtukufu ndani ya Qur'an ameelezea pia madhara ya pombe, kamari, kupiga ramli na mfano wa hayo katika madhambi mengine, kwamba hakika shetani si vinginevyo anataka shetani huyo ayuqia bainakumul adawata wal baghdhaa fil khamri wal maisir, anataka kutia kujaza chuki na uadui, chuki na uadui na uadui baina yenu nyinyi kupitia pombe na kamari. Kwa hivyo ndani ya uadui pia inapatikana madhara kwa sababu ya kufanyiana yaliyokuwa hayafai kufanyiana, na kula haki za watu bila ya haki, wala kufanya kazi ambayo imestahiki mtu kulipa malipo hayo. Kwa hivyo haifai kuvaa shati hizo au kutangaza kwa njia mabango yale, kwa njia matangazo yoyote katika sheria ya dini, matangazo ya maneno, ya maandishi, mabango yale, stika, nguo kuzivaa za namna ile, yote ni kuhamasisha kwamba watu wavae nguo hizo na kuzidi kutangaza huo uovu, na hiyo ni kinyume na makusudio ya sheria ya Kiislamu. Kwa hivyo haifai kufanya hivyo. Kila mwenye kufanya hivyo afanye toba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na ajivue katika kosa kama hilo, wala asirudi tena kufanya jambo hilo katika maisha yake. Wallahu ta'ala a'lam.